Tamthilia inafunguka, tunaendelea pale ambapo tuliishia siku ya jana, ambapo Madam Regina akaamua kumweleza ukweli wote Mama Semeni, nini ambacho kinamsibu, nini ambacho kipo ndani yake. Anasema kwamba hali ambayo anaipitia ofisini imekuwa ni ngumu sana, hali ambayo inapelekea sasa hata yeye kushindwa kufanya kazi zake kwa ufanisi, akimwaza zaidi kwamba siri yake inaweza ikafichuka. Si unajua ile moments ambayo unajua mtu fulani ameficha siri yako, eh? Ndio kitu pekee ambacho kinamsumbua sana. Upande wa pili huku Regina, upande wa pili huku Rebecca ameshindwa kuvumilia, anamwambia ukweli kwamba atakuja kuyatibua, kila kitu kitakuwa sawa. Yote ni kuweza kumpambania mpenzi wake. Mara ghafla mlango tu unagonga, anakuja anayegonga ni Davis ambaye Regina anaonekana kumpenda sana. Hapo tu Semeni akaanza kumuuliza maswali mawili matatu, akamwambia hivi, unajisikiaje mtu fulani anakupenda then you don't care au mzingatii? Kwa sababu gani unakuwa mtu anakupenda na wewe umpe ile attention ambayo anahitaji? Davis akamjibu, wewe ni nani ambaye unauliza maswali kama haya? Mbona kama unakuwa unanikosea kiasi hicho? E bana, picha narudi moja kwa moja ambapo Regina kuna kipindi akawa anamkumbuka sana Enzo. Sasa hapa Patrick akawa amerudi nyumbani, akutana na Semeni akamwambia, vipi, kuna vitu vyako ambavyo kuna mgeni wako yupo nje. Baada ya hapo akamfuata mke wake Madam Regina na kumuuliza, siku hizi umekuwa ukiongea sana na simu, sijui unaongea na nani na mtu gani ambaye umekuwa ukiwasiliana naye. Madam Regina akawa mgumu kuelewa kiasi kwamba hajui chochote ambacho kinaendelea. Noma sana mtu wangu. Sasa hichi kitu kimeendelea kushangaza watu wengi sana. Baada ya hapo ugomvi ukawa ni mkubwa kati ya Davis pamoja na Rebecca, akisema kwamba anampenda na kwa muda mrefu amekuwa akimzingatia, lakini yeye amekuwa mpi muda, akimpi time kama ambavyo amekuwa akimpenda sana. Lakini pia baada ya hapo akawa anatupiana maneno, then Regina of course Rebecca akawa anachukuliwa kama mtu fulani ambaye ni kama chizi tu kwenye familia ile, mtu kama ambaye anaforce upendo, lakini Regina Rebecca kwa upande wake Rebecca yeye anaona sawa tu, lakini kwa upande huu Madam Regina anashangaa leo kitu gani ambacho kinatokea, huku Patrick akiwa ni mkali sana kuweza kufahamu nini ambacho kipo nyuma ya pazia, kwa sababu anaongea na mtu ambaye ameonekana akifurahia naye sana, lakini yeye hafahamu. So akawa mkali, nataka kujua huo unawasiliana na nani katika kipindi hiki. Upande huu wa pili tena story inakuwa ngumu. Mama Semeni anaamua kuwa mkali na anaambia Rebecca, hebu kuwa serious. Mtu ambaye unampenda bana, kama hakupendi usituchanganye sisi saa hizi usiku huu kwenye familia hii, kwa sababu tumeshaenda kulala, unakuwa unatuchanganya. So unajua ile moment ambayo unakuwa una feel experience kwamba mtu unampenda, lakini mtu fulani hakuzingatii kabisa, ndio kitu ambacho kinamkuta Regina, lakini pia kitu ambacho kinamkuta Madam, kinamkuta Rebecca. Kwa upande wa Regina anakutana na hii moment ya kuweza kumpenda zaidi Enzo, lakini pia Patrick bado hajashtuka mchezo ambao anachezeshewa kutoka kwa mke wake.
And of course, mambo vipi, mambo ni aje?
Chris Media 24, Chris Jory official on the mic, tunapai sasa.
Diamondplatnumz pamoja na Offset wameweza kuchaguliwa kwenye show ambayo inaitwa
Burudani non-stop. The Vibe Nation. Yeah. Chris Media 24 tuna run show. Vibe Nation trending kila mtano. Burudani non-stop tunabeba flow. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment bro. Gang. YouTube tupo live stories za Master Bongo. Trending kila kona, burudani hatuchezi chongo. Chris Judo kwa mic anatupa heavy combo. Mashabiki wana feel kila line ni bombo ubo, kila episode ni moto fire tunabeba kama drill ya UK lakini bongo flavor. Tunazungusha game kama DJ anacheza, wasanii wote ndani ni stage ya beberu. Chris Media 24 tuna run show. Vibe Nation trending kila mtano. Burudani non-stop tunabeba flow. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment bro. Gang, tunawasha mtaa na content legit.